Pole na hongera.
Asante.
Mchezo umehitimika hatimaye, kwa mara nyingine tena mnapoteza mchezo huu. Kwa unazungumziaje mchezo, lakini ni kwa namna gani unafikiri mechi ya leo ilikuwa ngumu kwa upande wenu?
Ngumu kwa kupoteza, ngumu kwa mazingira ambayo tulikuwa katika timu zote mbili. Wao walikuwa na mazingira mazuri na sisi vile vile. Kwa hiyo kimetokea mechi ilikuwa ngumu. Utulivu wa wenzetu, pata nafasi, tumerudisha, wametulia, pata nafasi, tumepata nafasi kana hafu mbili hapa. Kwa hiyo utulivu wa watoto wetu, kila tunapofungwa yatakiwa kuwa na utulivu. Kwa hiyo tutarudi kwenye kuanza mazoezi. Hakuna kikubwa ambacho tumezidiwa zaidi kuwa makini kwa nafasi ambazo tunazipata sisi hapa. Wenzetu wakipata wametumia, sisi tumepata nafasi tumezipoteza.
Funzo kiasi gani unalichukua kutoka kwenye mchezo wa leo na kwa kiasi gani katika michezo ijayo unakwenda kulifanyia kazi?
Funzo liko pale pale tu, kuruhusu magoli ya mapema. Unapofungwa unakuwa watakiwa wana watu kweli, yani sini ya kweli kweli, kutulia, kurudisha na kurudi kwenye mpira au kwenye ligi. Pamoja kuwa ni ligi lakini ndio inaondoka hivi. Ligi bado mechi zipo, mnafungwa zote. Kwa hiyo tutarudi, hakuna haja ya kupanic, tutafanyia kazi makosa ambayo amefanya leo tupoteze.
Shukrani.
Asante.
Kocha Joseph Lazaro huyo akizungumza tathmini yake baada ya mchezo kuhitimika. Tunaungana naye Ahmad Ally, kocha wa JKT Tanzania, naye tusikie tathmini yake baada ya dakika zote 90. Kocha, hongera kwa mchezo.
Asante sana.
Dakika 90 zimemalizika, hatimaye unapata ushindi. Pengine mabadiliko ya kikosi kwa maana ya namba kubwa kuanzia kwenye washambuliaji mpaka dimba la kati imechagiza wewe kupata ushindi katika mchezo wa leo.
Kwanza nipongeze stafu pamoja na wachezaji, wamefanya kazi nzuri ambayo tumeweka out jasi muda mrefu. Watu kwa maana ya kubadilika kule mbele, table ilivyo, mechi ni back to back. Kwa hiyo unahitaji sio physical condition, unahitaji mentality kuwa sawa. Unaweza ukamuingiza mtu mechi na mechi za kufuata anashindwa kuamua kwa sababu ya akili inakuwa imestack. Kwa hiyo niliangalia kulingana na table jinsi ilivyo, kuna watu wengine walikuwa hawajapata hiyo time, nao wapate time. Jinsi ukiangalia kama Bocco tulianza naye pre-season vizuri, lakini baada ya mechi na Azam aliumia. Sasa alipoumia ikabidi aanze kurudi taratibu, huwezi kumuingiza tu direct, unaweza ukampoteza. Kwa hiyo tunajaribu ku maintain kwenye hicho. Like leo Kichuya alikuwa ni time kwamba nao wenzako walipush mechi tatu, Songo na wengine, basi na wewe ni nafasi yako kupush kulingana na ratiba jinsi ambavyo ipo, lakini I'm happy kuwa na kikosi kama hichi, kama mwalimu jinsi nilivyosema mwanzo, nitaongea kile ambacho nakiamini, nitasimamia kile ambacho nakiamini. We need good, kile ambacho nakihitaji ukifanya, nilikotoka nikaletwa mpaka hapa, kwa maana ya yale mabadiliko nahitaji kabisa kuwepo kwenye kile ambacho nakihitaji, sio kwa sababu tu ya matokeo au kwa nini. Kitu kizuri ni kuona kuna progression kwa kile ambacho wewe mwalimu unakifanya.
Tuzungumze na kwenye upande huu, pengine ushindi huu wa siku ya leo unaenda kuongeza nini hasa katika career yako, lakini hasa katika mlengo wa ushindani wa ligi ikiwa mchezo wako wa nne tu?
Ya kwanza kama nilivyosema awali, nahitaji kutengeneza timu ambayo ya ushindani, yani timu ambayo inashindana, na ili kushindana lazima upate matokeo. Pia nahitaji kutengeneza timu ambayo ipo kwenye status nzuri, kwa maana ya jinsi gani ambavyo ina play, jinsi ambavyo ilipo kwenye nchi yetu. Obviously ligi ni ngumu, ligi ni ngumu na inahitaji energy kila time, inahitaji effort, inahitaji extra moment. Kwa hiyo nimejaribu kuangalia na hasa kwenye career yangu kusema kama mwalimu nilipotoka na kupewa hii product, jinsi gani ambavyo naweza nikaweka out, lakini naamini inshallah, hope ziko nyingi na tutakuwa better zaidi.